Aje watu wangu wa nguvu, naitwa Ommy Montana KE na karibu kwenye Love Express with Ommy kwenye Namwela Nation TV. Manze leo tuko na mengi ambayo tungependa kushare na wewe. Fuatilia hii video hadi iishe manze na utabambika. Unaona, on our side manze tunaona story ambazo zimeweza kutanda sana. Tunaona former governor Mutahi Kahiga, the former governor of Nyeri, amekuwa manzee ati ana trend sana, alafu anaweza ku trend pale kwenye social media zetu, alafu ameweza kucelebrate kifo cha Raila manzee. Manzee watu wakaweza kuuliza kwani Wakenya huangaje? Yani imagine. Alafu tukaona pale Mheshimiwa Oscar Sudi MP wa Kapseret akasema ya kwamba kwa nini hata huyu jamaa yani ana roho, unaona, ambayo watu hata bado hawajarudi kwenye ile hali yao ya kawaida, alafu huyu jamaa ana celebrate ala hiyo mazishi ya baba. Akaweza kusema kwamba Mutahi Kahiga ni akuwe shamed sana, kitu ambacho kimeleta reaction sana. On the other hand manze, tukaweza kuona ya kwamba Wakenya pia hawakuwa happy kwenye kifo cha Raila na ikaweza kushtua wengi sana, ambapo wengi wao hata wakati huu hawajaweza kurudi kwenye form manze, unaona. So manze, sisi tuko hapo tukukuletea story ambazo zinatamba, yani manze uweze tu kutufuatilia na sisi tutakupea uhondo. On the other hand pia tuko na story ya Raila Junior. Tumeweza kuona manze akitrend pale kwenye social media. Kumbuka pale alipokuwa akitoa speech kwa mazishi ya babake pale Bondo. Tuliona wengi wao sana watu wamekuwa wakimcriticize kwamba mdomo wake imekaa hivi, alafu Wakenya wengi wameingia online wakaweza kucriticize wakitoa video mingi sana manze, kitu ambacho akichaleta furaha kwa wengi manze, yani imeweza kushtua wengi wakisema kwani Wakenya mbona hawana haki kwa wenzao. Hii imeweza kushtua wengi na Raila Junior mwenyewe akaweza kukuja wazi akisema ya kwamba hiyo shida ya mdomo aliweza kupata shock ambayo ilitokana na brain tumor ambayo ilitokea mwaka wa 1985 guys, unaona. So akasema ya kwamba ni kitu ambacho hawezi fanya chochote na yeye ako sawa akiwa kwenye hiyo hali. Akawaomba Wakenya kwamba wasiweze kumshtumu bali waweze kumkubali jinsi alivyo kama mke wake anavyomkubali guys. On the other hand pia manze, kitu ambacho kimeweza kuleta reaction, tuliweza kuona dadake Raila, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Mama Ruth Odinga manze ameweza kutrend pale kwenye social media, akaweza kushangaza wengi, kwani yeye nyashi yake mbamba, yani ni kubwa. Alafu tukaweza kuona Wakenya, wamama wa Kenya wakaingia hapo online wakaweza kuunda viuno fake, yani unaona, wakimcriticize ama wakifanya video sawia na yule mama, unaona, kitu ambacho kimewashangaza wengi na ikashtua wengi sana manzee, yani unaona yeah. So watu wakaweza kusema kwamba hey, Wakenya, Kenyans are to be feared guys, unaona, imeweza kuwashtua wengi manzee, lakini ni hayo tu manze, sisi tuko tu hapo kukuletea story. Alafu pia uliona Ruth Odinga bila kusahau aliweza kumintroduce pale the Ghanaian guy ambaye anatoka nchini Ghana ambaye ni bwana yake, na kumbuka bwana yake pia ni mnono tu hivyo mnene ya, alafu yeye pia ni mnene, so watu wakaweza kujiuliza pale wakasema kwani wao hali yao ya ndoa iko aje? So manze, ukitaka kufuatilia sana ingia tu pale Namwela Nation TV uweze kufuatilia sana story iko pale. Tukipita manze, pia kitu ambacho kimeweza kutrend tukaona ya kwamba George Ruto na Raila Junior wakaweza kusema, wakaweka ya kwamba pale Twitter wakaweza kusema nani ndo badi, yani nani ndo mchangamufu. Alafu watu wakaweza kumpea George Ruto alama mingi sana. Kumbuka George Ruto sasa ako na 85% while Raila Junior ako na 30%. Hiyo ambayo ni range kubwa sana manze, ambaye amewachiwa Raila Junior. Tunaona George Ruto manze, yeye amekuwa akijishughulisha na biashara kadhaa hapa nchini Kenya. Kumbuka ameweza kukua kwenye biashara za matatu kwa muda mrefu sana tangu babake William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu wa Kenya aingie kwenye uongozi. Tuliona gari lake aina ya Mood ambayo imeweza kutesa sana na iliibuka number 1 kwenye manganya ambazo ama matri ambazo zinatetemesha nchini Kenya. Kumbuka tu hiyo gari ya Mood iliweza kukuja kule na Naivasha tour na ikaweza kugongwa nyuma na matatu, ama kwa lugha ingine ilijipata kwenye accident, kitu ambacho kiliwashangaza wengi Wakenya wakisema George Ruto aweze kupata haki yake. Unaona? So guys, imekuwa tu hiyo ndio story ambayo tumeweza kukuletea. Ya we make sure tu una tufollow. Kumbuka pale Instagram Namwela Nation TV, Facebook Namwela Nation TV, YouTube Namwela Nation TV. Tell a friend to tell a friend to subscribe manze, share, comment, alafu tuma SMS pia manze at 0746641171 guys, alafu consider subscribing. See you